Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu, hotuba mbili za Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kulitumikia taifa letu, lakini pia mipango yake mizuri ambayo wananchi ilikuwa ni tarajio lao. Mheshimiwa Spika, hotuba hizi mbili zimeligusa taifa, lakini pia limeguswa jimbo langu kila nyanja. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alizungumzia uboreshaji upande wa sekta ya elimu. Kwa kweli elimu inaendelea kuboreshwa na kuendelea kupunguzwa changamoto ambazo ziko maeneo mbalimbali kwenye mashule yetu, ikiwa pamoja na kuwaondosha watoto wetu kukalia matofali pamoja na majiwe. Ametoa agizo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunaendelea kutekeleza kuhusu masuala ya wanafunzi wetu kukamilisha madawati pamoja na madarasa. Lakini bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakabili sekta hiyo, hususan upande wa Nyang'hwale. Waziri wa Elimu alichukua hili kwamba tuna upungufu mkubwa wa walimu hasa wa sayansi, lakini pia bado tuna upungufu mkubwa wa nyumba za walimu pamoja na vitendea kazi. Mheshimiwa Rais alizungumzia swala la kupunguza kero ya kina mama kufata maji mbali, kupunguza kero hiyo vijijini pamoja na mjini. Nashukuru kwamba sekta ya maji imepiga hatua kubwa, ikiwemo jimbo la Nyang'hwale. Tuna mradi mkubwa ambao tulitengewa zaidi ya bilioni 15, lakini mradi huu Mheshimiwa Waziri wa Maji atakuwa yupo, ajue kabisa mradi huu unakwenda kwa kusuasua, umechukua muda mrefu, na tarajio kubwa la wananchi wa Nyang'hwale kupata maji kutoka Ziwa Victoria ni kiu chao kikubwa sana. Leo hii tumekuwa tukiahidiwa kwamba mradi huu utakamilika ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi miwili, lakini mradi huu haufikii mwisho. Wananchi wetu wanaenda wanapoteza imani kubwa na wizara hii ya maji kwa sababu ahadi hiyo inakuwa haikamiliki. Lakini pia niungane na wenzangu wamezungumzia mtoto huyu TARURA. TARURA fedha zake inabidi ziongezwe. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya mabarabara kwenye halmashauri zetu, lakini TARURA amekuwa hawezi kukizi kurekebisha barabara hizo kutokana na uchache wa fedha. Kwa hiyo ninaungana na wenzangu kwamba hoja hii ya kumwongezea mtoto huyu wa TANROADS TARURA aweze kupata fedha kuweza kukizi shida mbalimbali zilizoko kwenye maeneo hususan kwenye halmashauri zetu ikiwemo Nyang'hwale. Mabarabara mengi yameharibika, TARURA hawezi kutokana na kiwango kidogo cha fedha ambacho anapewa. Mheshimiwa Spika, hotuba hizi zimegusa maeneo mbalimbali. Imegusa upande wa umeme, kuboresha umeme, kuongeza uzalishaji wa umeme ili sasa tuweze kuwa na viwanda na umeme wa uhakika. Nampongeza sana Waziri wa Umeme, Waziri wa Nishati. Juhudi kubwa zinafanywa huko vijijini, lakini bado kuna changamoto. Nitazungumzia upande wa jimbo langu. Nina vijiji 62, lakini mpaka sasa hivi vijiji ambavyo vimeshawashwa havijazidi hata nusu. Na yeye amesema hapa nilivyomsikia kwamba bado miezi michache tu vijiji vyote vya Tanzania vitakuwa vimekamilishwa umeme. Hasa sijui na Nyang'hwale vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo changamoto ya umeme jimboni kwangu bado ni kubwa. Kuna maeneo mbalimbali nguzo zimesimikwa na mashimo yamechimbwa, lakini waya ndiyo tatizo kubwa. Mkandarasi wetu kila unapoongea naye anasema tatizo kubwa ni la nyaya. Kwa hiyo namuomba Waziri wa Nishati awasiliane na huyo mkandarasi aelewe tatizo ni nini. Lakini si changamoto tu ya umeme kwa wilaya ya Nyang'hwale, ni maeneo mengi. Kwa hiyo waziri wa nishati ajaribu sana kuangalia wakandarasi wake ili waweze kwenda na wakati.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka 5, ikiwemo kuimarisha usafiri wa anga. Leo hii Tanzania tunajivunia usafiri wa anga. Tuna ndege zetu ambazo zimeshakuja na zingine zinakuja, na kwa kweli zimeleta faida kubwa, zimeleta sifa kubwa kwa nchi yetu. Lakini pia rais wetu kafanya kazi kubwa maeneo mbalimbali. Muda hautoshi, nataka nizungumzie swala la upande wa kilimo. Wakulima wetu wamekuwa na changamoto nyingi, ikiwemo pembejeo ambazo zinakuja mbovu, hazifai. Lakini changamoto nyingine kubwa ni soko la uhakika. Waziri wa kilimo yupo, wananchi wetu mazao yao sasa hivi yapo hayana thamani. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, jaribu kuliangalia swala sana hili la kuzuia upelekaji wa vyakula nje. Wananchi wetu leo hii wanahangaika kupata fedha kwa sababu ya zuio hilo la kuzuia kupeleka chakula nje. Jaribu kuangalia leo hii jimboni kwangu, debe la mahindi mpaka sasa hivi linauzwa shilingi 7,000. Mkulima huyu atatoka vipi hapo alipo? Debe la mahindi shilingi 7,000. Lakini kama kungekuwa na soko la nje, ninaamini kabisa asingeweza kuuza debe la mahindi shilingi 7,000. Kwa hiyo Waziri wa Kilimo, jaribu kuliangalia hilo zuio. Sawa, lina wakati wake hilo zuio. Kama hali ya hewa si nzuri ya chakula, wekeni hilo zuio. Lakini kwa sasa hivi hali ya hewa ni nzuri na wakulima wetu wanapata vyakula kwa wingi, ili waweze kutoka hapo, basi tunaomba soko hilo liweze kufunguliwa kuweza kupeleka nje ya nchi. Kengele ya kwanza. Mheshimiwa, nizungumzie upande Mheshimiwa Rais alivyokaa na wachimbaji wa madini mbalimbali. Kwa kweli hamasa imekuwa ni kubwa na pato la nchi limeongezeka, lakini bado kuna changamoto ziko kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo. Nitazungumzia wachimbaji wadogo wadogo walioko wilaya Nyang'hwale. Wana maeneo ambayo wameyavumbua, lakini inakuwa ni tatizo kubwa la kuweza kuwapatia leseni. Kuna maombi mbalimbali ambayo yameombwa kwa wachimbaji wetu wadogo ili waweze kupatiwa maeneo ya uchimbaji, lakini leseni zenyewe kutoka inakuwa ni changamoto. Lakini waziri wa madini kwa sababu yupo hapa, ninamuomba sasa, wachimbaji wadogo wa wilaya Nyang'hwale wamekuwa na changamoto ya kupata huduma za ofisi ya madini kwa sababu ofisi ya madini inakuwa iko mbali zaidi ya kilomita 90. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri wa Madini aweze kuangalia namna gani ya kufungua ofisi ya madini pale makao makuu ya wilaya ya Nyang'hwale Kalumwa, ili hawa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini waweze kupata huduma hiyo karibu hapo na kuweza kusababisha kuzuia mianya saa nyingine ya kuweza kutorosha madini haya. Mtu anapotoka eneo moja kwenda eneo mbali, inawezekana kuna jambo liko pale katikati. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba ulichukue hili ili uweze kuwasaidia wachimbaji wa Nyang'hwale kuwasogezea huduma. Nimeshalizungumza sana hilo. Na bila kukuficha Mheshimiwa Waziri wa Madini, Nyang'hwale wamemuunga mkono sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Sasa hivi utoroshaji wa madini 98% na kuhakikishia haupo tena. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri wa Madini, hakikisha basi unaifungua hiyo ofisi ili kuweza kukamilisha zile 2% za wasiwasi wa kuweza kutorosha madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya ardhi. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi atakuwa yupo, kwamba wananchi wangu hususan wa wilaya Nyang'hwale wamekuwa wakienda kuomba kupimiwa ardhi zao, pamekuwa na usumbufu mkubwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mheshimiwa afisa ardhi, waziri wa ardhi, jaribu kuwasiliana na maafisa ardhi wa maeneo hayo wa wilaya Nyang'hwale, kwa nini wamekuwa wakiwasumbua wananchi kuhusu swala la kupima ardhi zao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja iliyoko mbele yetu, naunga mkono hoja hotuba ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Amar.
Kwani vipi leo?
Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha. Oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.